Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa yupo huru baada ya kuandamwa na sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.4 kwa takriban miaka 2. Hii ni baada ya mahakama ya Milimani mapema Alhamisi kuidhinisha ombi lililowasilishwa na ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji la kutaka kesi inayohusiana na sakata hiyo kutupwa nje kwa kukosa ushahidi.
There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted. Now, the accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges.
Hakimu Mkuu Victor Nakumile aidha aliamuru dhamana iliyolipwa na naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kukamatwa Julai mwaka jana ya shilingi milioni 12 kurudishwa na pasipoti za washtakiwa wenzake tisa akiwemo seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga zilizochukuliwa kurejeshwa. Kesi hiyo iliyogonga mwamba sasa inaingia kwenye kapu la kesi za ufisadi ambazo zimesambaratika katika miezi ya hivi karibuni, haswa kutokana na ukosefu wa ushahidi. Nyingine ni ikiwemo kesi ya ufisadi dhidi ya waziri wa utumishi wa umma na jinsia Aisha Jumwa na vilevile kesi dhidi ya aliyekuwa meneja mkuu wa kampuni ya Kenya Power Ben Chumo. Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Victor Nakumile alitia dukuduku ongezeko la kesi zinazosambaratika kwa kukosa ushahidi, akimulika ofisi ya DPP na idara ya upelelezi DCI na haswa vuta ni kuvute kati ya fahali hawa wawili kwa kutoshirikiana kuwasilisha kesi thabiti mahakamani.
I state so because I'm horrified to learn that we could sit here hearing matters, yet we are still fishing for evidence. We write and write and write.
Nakumile amependekeza kubuniwa kwa idara ya mahakama itakayochunguza kesi zote kabla hazijawasilishwa mahakamani kubaini uzito wa ushahidi. Aidha, amependekeza hatua kuchukuliwa dhidi ya waendesha mashtaka wanaowasilisha kesi pasi uchunguzi. Na huku kivuli cha sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.4 kikiwa kimemwondokea rasmi naibu rais Rigathi Gachagua, mahakama ya kukabili ufisadi ya Milimani sasa imeibua maswali kuhusu kuondolewa kwa baadhi ya kesi zinazohusisha watu mashuhuri katika miezi ya hivi karibuni. David Muthoka, KTN News, nikiwa katika mahakama ya Milimani, Nairobi.